Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kumleta kocha mpya mara baada ya kumsimamisha ama kuvunja mkataba na aliyekuwa kocha raia wa Ufaransa. Hapa tukienda kumwongelea kocha anayefahamika kwa jina la Didier Gomes Da Rosa, ambapo kocha huyu tunaona kwa namna nyingine aliweza kuondolewa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kwa kushindwa kuipeleka klabu ya soka ya Simba hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo makubaliano ya Simba yalikuwa ni kuipeleka klabu hiyo katika hatua ya makundi ya kombe kubwa ili la klabu bingwa barani Afrika. Sasa mara baada ya kocha huyu kusimamishwa ama kuvunjiwa mkataba ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, kumekuwa na taarifa nyingi kuhusiana na watu ambao wamepeleka fomu za maombi ama wamepeleka CV zao za maombi ya kutaka kupata kazi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, kwa sababu Simba kwa sasa ni miongoni mwa timu bora, timu kubwa ukanda wa Afrika Mashariki, bara la Afrika kwa ujumla. Kwa upande mwingine, mpaka sasa wamefikia zaidi ya watu 90 ambao wametuma fomu za maombi kwa ajili ya kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Moja kati ya makocha ambao walikuwa ni pendekezo kwa kikosi cha timu ya soka ya Simba ni kocha anayefahamika kwa jina la Micho. Kocha huyu tunaona kwa upande mwingine alishakuwa kocha wa timu ya soka ya Yanga, lakini kocha huyu tunaona baada ya kupendekezwa na Simba, yeye mwenyewe ameweza kukataa ofa ya Simba Sports Club na kuendelea kusalia kuwa kocha wa timu ya taifa ya Uganda. Sasa turudi kocha ambaye Simba watamtangaza kuwa kocha wa klabu ya soka ya Simba. Kwa mujibu wa taarifa kutoka katika nchi ya Afrika Kusini, inaelezwa kuwa klabu ya Simba inawania sahihi ya kocha wa zamani wa klabu ya Orlando Pirates Josef Zinnbauer, ambapo kocha huyu tunaona ni mmoja wa makocha wakubwa sana katika dunia hii, kwa sababu tayari alishawahi kukutana na makocha kama Jurgen Klopp, kocha huyu wa Liverpool, amekutana na kocha anayefahamika kwa jina la Pep Guardiola, ambapo kocha huyu alibahatika kuifundisha Hamburg SV. Hamburg SV ni moja ya timu kubwa kule nchini Ujerumani, ishawahi kushiriki Bundesliga. Kwa hiyo kwa upande mwingine Hamburg SV kocha huyu alifundisha katika mwaka wa 2014 mpaka 2015, ambapo aliweza kukutana na makocha wakubwa kama Pep Guardiola kipindi hiko yuko Bayern, bila kumsahau Jurgen Klopp kipindi hiko yuko Borussia Dortmund. Kwa hiyo kocha huyu tunaona ni moja ya makocha ambao wana CV kubwa sana. Ukiangalia katika kuanza kufundisha, alianza kufundisha mwaka 1997. Kwa sasa kocha huyu ana umri wa miaka 51, ni raia wa Ujerumani na mfumo ambao anapenda kuutumia ni 3-4-3. Kwa upande mwingine, kwa sasa hana timu anayoifundisha kwa sababu ifahamike aishie kufundisha FC Stanton Garden ya Swaziland na aliweza kucheza michezo 63 akiwa kama kocha, ameshinda michezo 19, akapoteza michezo 30 na kudraw michezo 14. Lakini klabu yake ya mwisho kuifundisha alijiunga na klabu ya Orlando Pirates ya South Africa kunako mwezi wa 12 2019, na mwezi wa 8 mwaka huu 2021 akaweza kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates ya South Africa akiwa na kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates amecheza michezo 38, 68 kama kocha, amepata ushindi michezo 35, ameweza kudraw michezo 20 na kupoteza michezo 13. Turudi katika career yake ama historia nzima kocha huyu katika kufundisha. Amefundisha timu tofauti tofauti katika bara la Ulaya. Tukienda kuongelea Hamburg ikiwa Ujerumani, amefundisha klabu nyingine ikiwa kule Swaziland. Ameweza kucheza michezo ama ameweza kufundisha michezo 413, na katika michezo 413 ambayo kocha huyu ameweza kucheza, basi amepata ushindi michezo 201 sawa sawa na asilimia 49, huku akidraw michezo 94 sawa sawa na asilimia 23, na ameweza kufungwa michezo 118 katika michezo 413 ambayo aliweza kusimama kama kocha, na ni wastani wa asilimia 28. Kwa upande mwingine, kocha huyu Josef Zinnbauer ndiye anayetajwa kutua katika klabu Ya soka ya Simba Sports Club kama kocha mkuu kwenda kurithi nafasi ya kocha ambaye anafahamika kwa jina la Didier Gomes Da Rosa. Kwa upande mwingine, elimu ya kocha huyu ni kubwa sana kwa sababu kwa sasa wanaangalia UEFA Pro A, na kwa upande mwingine tunaona Simba Sports Club kwa sasa watamsajili kocha ambaye ana vigezo ambavyo vitamruhusu kusimama kukaa ndani ya benchi la Simba kuelekea katika michuano mikubwa. Kwa hiyo Joseph kwa sasa ndiye anayetajwa kuingia katika klabu ya soka ya Simba Sports Club kama kocha mkuu. E bwana, hebu dondosha maoni yako kutokana na CV za kocha huyu wa raia wa Ujerumani mwenye umri wa miaka 51, Josef Zinnbauer, unaongelea vipi? Je, atue katika kikosi cha Simba ama Simba wamlete kocha mwingine? Dondosha maoni katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.